Sifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Walei Tuzungumze, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali yakiwemo ya kiimani, kadhalika mambo ya uongozi na mengine mengi unayapata ndani ya kipindi cha Walei Tuzungumze. Mimi ni Selina Joseph Matuja, ndani ya studio niko na wataalamu wangu hapa leo tena wako jopo zima kabisa. Niwakaribishe na wajitambulishe tu majina ili muweze kuwafahamu ni kina nani, lakini mada ambayo tutazungumza ni kuhusu majilio, na kwa hivi tuko tayari ndani ya mwezi wa 12 kipindi cha majilio. Basi karibu nianze hapa kwa mkono wangu wa kushoto.
Ni mshukuru Mungu tena kwa fursa hii ambayo nimepata hapa. Majina yangu ninaitwa Maalim Verani Moshi, ni mjumbe katika kamati ya uinjilishaji Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini natokea Mavurunza, parokia ya Mavurunza, nayo ni kati ya parokia za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Ndio, naitwa Eleuteri Kobelo, ni mjumbe katika kamati ya uinjilishaji ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi ni mwanaparokia ya Kristo Mfalme Tabata, hapa hapa kwenye kituo chetu cha Television Tumaini.
Safi kabisa.
Na mimi naitwa Damian Moses Ndimbo, nami pia ni mjumbe wa kamati ya uinjilishaji kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Natokea parokia ya Yohana Mbatizaji Kigogo Ruhanga, Dar es Salaam, hapa hapa nyumbani Dar es Salaam.
Basi tuanze kipindi chetu kwa sala na nimkaribishe Mwalimu Damian Ndimbo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu asitupungukie. Yeye ni mwalimu wetu, anatukumbusha, anatufundisha, atujalie sisi na wasikilizaji wote wanaofuatilia kwa njia mbalimbali kipindi hiki tuweze kuelewa yale ambayo Roho atafundisha kupitia vinywa vyetu. Tunaomba yote hayo katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina. Na mpenzi mtazamaji, ndivyo tulivyoanza kwa pamoja na wewe hapo ulipo. Basi tunapokukaribisha katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze, tumesema mada yetu kuu ni majilio, lakini ndani ya majilio tutaweza kufahamu mambo mbalimbali ikiwemo maana ya majilio, na tuanze moja kwa moja kufahamu maana ya majilio.
Asante dada, kwamba tunaposema neno majilio manake lina maana ya kuja, ujio. Hasa ujio wa nani? Maana unaweza kuwa ujio wa mtu fulani au nini, lakini tunazungumzia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi kwa maana mbalimbali ambazo amekuja kutuletea, hususani masuala mazima ya kiukombozi. Kwa hiyo neno majilio lisije likakushangaza ukadhania sasa ni kitu gani hichi. Lina maana tu ile ujio, lakini ujio wa nani?
ujio,
Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana halisi ya hilo neno majilio. Yaani kwa kifupi kabisa kabisa tunaweza tukalielezea hivyo.
Aha.
Ndio.
Na sasa labda tuende kuangalia umuhimu wa hiyo majilio sasa.
Naam.
Wakati tunajiandaa kuangalia umuhimu wa majilio, tunapoendelea kutia nyama kwenye tafsiri hasa ya majilio. Majilio ni kipindi maalum ambacho Wakristo tunatazamia, tunatarajia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu, kwa sababu mpaka leo tunaitwa Wakristo, kuna mchakato uliofanyika mpaka sikuwa Wakristo. Tusingeitwa Wakristo kama Bwana Yesu asingekuja. Kwa ni kipindi cha siku majuma wastani 3 mpaka 4 ambayo Wakristo duniani kote tunajiandaa Kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kabla hajazaliwa, kabla hatujasherehekea, ndo kipindi hiki sasa tunamtegemea, tunatarajia. Kwa tunakumbuka tukio hilo. Yesu alishafika zaidi ya miaka 2000 iliyopita wastani, ila sasa tunaazimisha, tunakumbuka, tunatarajia aje kwetu, na tukio ambalo linafanyika kila mwaka maisha yetu yote, kwa sababu kuna vizazi hatukuwepo wakati Yesu anakuja. Sasa ili na waliozaliwa leo wajue, basi Mama Kanisa ametuwekea utaratibu huu wa kila mwaka kuwa na mwezi maalum wa Kristo wote tunajitenga, tunakuwa na nafasi ya kutafakari masuala mbalimbali ya kiroho na kimwili, na pia kudumu katika sala, matendo ya huruma, kwa sababu tunatarajia Mwokozi aje azaliwe katika maisha yetu. Sasa Mwalimu Mushi na Mwalimu Kobelo, tunaweza tukazama hapa sasa kwenye umuhimu wa
Majilio,
ujio wa Yesu, umuhimu wa majilio, umuhimu wa kusubiria huku.
Na Mwalimu Ndimbo na Mwalimu Kobelo, namna ulivyolieleza hilo, lawezekana mtu akasikiliza kwa mara ya kwanza akafikiri labda pengine ni jambo dogo, kwa sababu najua tuko na changamoto moja ambapo mafundisho yetu kwa sababu ni yenye kujirudia katika vipindi kadha wa kadha. Ukiangalia mambo mengi yanapojirudia, mtu haweki uzito katika hili jambo, analiona hili si nimezoea tu, ni wakati huu. Na tunaweza tukaingia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, tunatoka tunaingia kwenye kipindi kingine. Lakini mtu asifanye mabadiliko ya aina yoyote. Wenzetu wanasema ni advent. Advent maana yake ni matarajio. Mwalimu Kobelo amesema ni ujio. Sasa kile tunachokitarajia ni ujio wa Kristo. Na kadiri ya namna ambavyo kanisa limeweka ni kipindi cha mwanzo kabisa wa liturujia. Yaani maana yake tunatoka Kristo Mfalme kuanzia saa 12 na dakika 1 tunaingia katika mwaka mpya wa kanisa. Sasa tuko mwaka C. Katika mwaka C maana yake tunapoingia kwenye majilio ni katika jumla ama mwanzo wa vile vipindi vya kanisa. Nilikuwa nasoma kitabu cha Father Chiwangu Kongocha, Paul Chiwangu Kongocha. Alikuwa anaratibu masuala ya liturujia pale Baraza la Maaskofu. Nadhani muda wake kidogo umeisha, amerudi kwao kule. Lakini ameandika vitabu kadha wa kadha. Anaelezea juu ya vipindi vyenye nguvu. Anapozungumza vipindi vyenye nguvu hajazungumza kipindi cha kawaida cha kanisa. Anazungumzia juu ya majilio, anazungumzia juu ya Kwaresma, anazungumzia juu ya Pasaka, lakini anazungumzia juu ya toka hapa basi ndo tunakwenda kwenye majilio, tunakwenda kwenye Kwaresma, tunakwenda Krismasi, tunakwenda kwenye kipindi cha Pasaka. Anazungumza vipindi vinne. Sasa katika hivi vipindi vinne hajaweka kipindi cha kawaida, akasema vipindi vyenye nguvu katika maisha ya Mkristo. Kwa nini amegusa hivi ambavyo ni muhimu sana? Kuna kipindi cha kawaida ambacho kwa watu wanaokwenda kanisani unakuta mababa wanavaa nguo ya kijani, zile nguo za kijani. Hii tunasema ni kipindi cha kawaida. Sasa Father Kongocha hiyo kwenye kitabu chake ameeleza vile vipindi vyenye nguvu ambavyo unakuta hata rangi zinabadilika. Rangi gani? Sasa tuko kwenye rangi ya zambarau, ambapo tunasema ni rangi ya matumaini, kwamba tunatumaini kwamba kadiri ya kalenda ya kanisa na mwanzo, hata mwanzo kabisa kabla ya Kristo kuja kufanyika mwili, maana yake walitangaziwa kwamba atakuja mfalme. Wayahudi huko mwanzo walitangaziwa atakuja mfalme. Sasa wakakaa kwenye matarajio, atakuja lini? Lakini huyu mfalme atakayezaliwa ni mfalme kuja kuongoza dola ama kuongoza jambo gani? Walikuwa kwenye matarajio ya namna ile. Sasa na unaweza ukaona ule uzito haya mambo kadri tutakavyoendelea kuzama, na Mungu akitujalia nafasi kwenye vipindi vijavyo tutaingia kwa ndani sana, lakini miongoni mwa vitu vikubwa na vya msingi. Lakini kabla ya kuzama sana, kumbuka tunatarajia kwenda kumpokea Kristo atakayezaliwa. Sasa kule kwenye kuzaliwa tunazungumzia umwilisho. Sasa umwilisho ni kati ya mafumbo kadhaa, mafumbo matatu ambapo tunakwenda kuyajadili mafumbo matatu. Fumbo la umwilisho ni fumbo mojawapo.
Kwa hiyo tutakwenda kuingia kwa ndani kadiri ya Mungu atakavyotujalia. Nilikuwa nataka niweke hapo kidogo
Na bahati nzuri kwa sababu umemtaja Father Paul Chiwangu Kongocha, kwa asili ni mwanaparokia mwenzangu
kule kijijini.
kutoka jimbo la Songea zamani, sasa hivi ni jimbo la Mbinga. Kwa tumetoka parokia moja ya Lundu kule kwetu Nyasa. Na mimi wa kunyumba kabisa, mimi ni chotara wa Kingoni na Kizalamu,
Kwa hiyo wewe ni wa kunyumba kabisa. Naam. Okay.
Umeona?
kwa kuwa ni Mngoni niliyezaliwa Dar es Salaam, lakini siachi asili yetu. Na kitabu chake bahati nzuri Mwalimu Kobelo unacho hapa, si vema ukawaonesha kidogo wadau wengine wakanunue bookshop.
Kipo. Naam, hiki hapa.
Kumbe ulikuwa nacho.
Yes.
Kitabu hiki ni kizuri sana kwenye kujua vipindi vyote vya mwaka.
Vipindi vyenye nguvu.
Hebu kisome vizuri hapo juu kwenye jalada lake
Kimeandikwa vipindi vyenye nguvu katika liturujia: Majilio, Noeli, Kwaresma, Pasaka.
katika liturujia. Safi kabisa.
Kwa wale wanaofanya utume wa kuuza vitabu maparokiani, hebu tafuteni hichi kitabu kipindi hiki, watu pia wajue kwa undani kwa nini kuna vipindi vyenye nguvu ikiwemo Majilio.
Majilio.
Nguvu yake ikoje? Hatuwezi kuongea yote hapa. Kitabu kipo. Sasa Mwalimu Kobelo atuzamishe kidogo umuhimu au nguvu ya hayo Majilio, nguvu ya ujio wa Yesu, umuhimu wa kuja kwa Yesu. Karibu.
Asante. Ni kwamba kama mwalimu alivyosema hapa, huyu baba alikuwa kule kwenye teki, baraza la maaskofu kule, na ni mtaalamu ambaye amebobea kwenye mambo haya, na si vibaya tukinukuu vile ambavyo yeye
Naam,
Amevye.
amefundisha, kwa sababu ni mwalimu katika kanisa.
ni mwalimu wetu, mwalimu wa kanisa.
Naam. Sasa anasema umuhimu wa Majilio. Anasema hivi, tangu karne ya awali za Ukristo, uongozi wa kanisa umeweka Dominika 4 za Majilio ili kujiandaa kuadhimisha Noeli au Krismas. Kwa vile sherehe ya Noeli imewekwa tarehe 25 Desemba, basi kurudi nyuma Dominika 4 ni za maandalizi kwa sherehe hiyo. Na Dominika ya kwanza ya Majilio ni mwanzo wa mwaka wa kanisa. Kwa hiyo tunapozungumzia kipindi cha Majilio, maanake kwetu sisi tayari mwaka wa kanisa umefanya nini?
Sana.
Umeanza. Kwa hiyo umuhimu wake ni kwamba ni mkubwa sana, kwa sababu tena ndo tunafanya maandalizi, na maandalizi haya ndo yale ambayo mwalimu alijaribu kudokeza kwamba isionekane tu kwamba tumezoea kwamba Majilio ipo tu kila mwaka. Majilio ina maana yake. Kanisa haliweki vitu kiholela. Kanisa linapoweka utaratibu, maana yake ni kwamba ni kipindi maalum watu wajiandae. Sasa sio kujiandaa kwa maana kwamba labda kutafuta mavazi mazuri, sio kujiandaa kwa maana kwamba labda nitafute pilau siku hiyo ndo nile sana, kujiandaa katika mambo ya kiroho pia. Na hilo ndo jambo kubwa kabisa ambalo Mungu analihitaji. Kwa hiyo umuhimu wake Majilio kwa kifupi kabisa ni kujiandaa kiroho, kuacha yale yote ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu ili kumpokea huyo mfalme atakayefanya nini? Atakayekuja. Kwa sababu fikiria tu mwalimu, fikirieni tu walimu, akija mfalme wa kidunia hapa, barabara kama chafu huwa zinafanya nini?
Sasa unazungumzia mfalme wa kidunia.
Naam.
Umekwenda mbali sana.
Naam.
Diwani anakutembelea wewe nyumbani kwako.
Mheshimiwa diwani.
Diwani wa kata anakutembelea wewe nyumbani kwako kwamba bwana mzee Mapunda leo ninakutembelea jioni.
Naam.
Hivi shughuli ya kuandaa ile pale sebuleni ikoje pale?
Naam.
Utahakikisha unafagia vizuri, utahakikisha unatandika meza kwa namna bora. Vile viti hata kama ulikuwa hujaweka vitambaa utakwenda kuhakikisha vinakaa sawa sawa. Anakuja nani?
Diwani.
Diwani.
Sio mfalme mkubwa sana, yani maana yake hatuzungumzi mfalme wa kidunia. Sasa huyu ni diwani tu, unafanya maandalizi. Sembusi anakuja mfalme wa falme na bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana. Hapo sasa.
Unafikiri maandalizi yake yanakuwa makubwa kiasi gani?
Na hapa inaenda hata kwenye ngazi za familia zetu.
Ndio.
Maandalizi yanatokana na uzito anayekuja. Mimi leo nikisema naenda kumtembelea bibi kijijini kule kwetu Mbaha, na mdogo wangu naye akisema, binamu yangu akisema, maandalizi yatakuwa tofauti kutokana na nani anakuja, umuhimu wake.
Kule kwenu.
Na sisi
Title yake.
Na yukoje huyo mtu?
Wakristo na yukoje pia ana mchango gani kwangu mpaka nifanye maandalizi ya namna hiyo. Kuna mtu anaenda likizo kijiji mpaka anaondoka Hajakula kuku wa kienyeji. Hana tija.
Sio kwamba hazipo, zipo.
Mtu unakaa Dar es Salaam mwaka mzima hujapeleka hata 2000 ya sabuni, halafu unakuja tu Disemba kula kuku za watu, mbuzi, unaondoka. Wewe hutapokewa kwa uzito.
Hata kumfinyia mzee bwana, shika hii walau pengine.
Lakini siku hizi kuna simu za mkononi, ukikaa kila baada ya mwezi mmoja, baba mdogo, vipi kijijini huko vipi? Nimekutumia hela ya maziwa bila kuombwa. Kwa siku ukisema baba mdogo nakuja likizo, maandalizi yake yatakuwa mazito kwa kila kwa sababu wanadamu kama tunayapa uzito mambo ya duniani kwenye maandalizi, basi ujio wa Yesu unataka maandalizi makubwa zaidi, lakini yaanzie katika roho.
Kuanzia chakula mpaka unapolala. Vipi?
Lakini wengi vinavyoongea tayari, baadhi ya familia zetu wameshajua atavaa nguo gani mke wangu, watoto, tutaenda Moshi, tutaondoka siku gani, tuta bajeti ya njiani ya kula mbuzi pale Msolo, Chalinze, Mombo, vishaandaliwa.
Watoto, mbuzi atanunua nani?
Lakini roho
Kreti za bia atanunua nani?
lakini maandalizi ya rohoni, hapo ndo mtihani.
Pana kwa kidogo pana shida
Na anayekuja ni mfalme wa
Mfalme wa dunia nzima, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Bwana wa
Sasa ili kuulipa uzito na kujiuliza sasa, kwa nini mfalme huyu aje katika mwili? Kwa nini Mungu aje katika mwili?
katika mwili.
Kwa sababu sifa kubwa kuliko yote ya Yesu ni Mungu. Kwa ukiacha haya mengine yote, ni Mungu aliyejifanya mwanadamu.
Mwanadamu.
Sasa nadhani
Na Mwalimu Ndimbo, nilikuwa najaribu kueleza juu ya hicho nachokieleza. Kanisa tunaamini mafumbo matatu. Fumbo la kwanza ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Fumbo la pili ni fumbo la Mungu kujifanya mtu, na fumbo la tatu ni fumbo la ukombozi wetu. Maana yake fumbo la pili tunasema ni Mungu kujifanya mtu, kuacha enzi na mamlaka na kuja hapa.
Sasa hapa Mwalimu Mushi na Mwalimu Kobelo, nadhani sasa tuanze kuangalia manabii wa kale. Manabii wa kale, sababu huu ni ujio.
Ujio hadi
Watu walitarajia aje, akaja. Wale waliotarajia kabla ya sisi kuwepo, manake walisoma au walihadisiwa kwamba atakuja. Wakachukua miaka mingi zaidi ya 1800 ndo Masihi anakuja. Sasa wao walisemaje? Walifundishwa vipi? Tuanzie kule tuje kwenye Agano Jipya tuone manabii wa kale walisemaje kuhusu ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama kuna haya Mwalimu Kobelo yupo karibu, kwa faida ya wote wanaotutazama na kwa neema ya Mungu ikimpendeza, kutokana na uzito wa mada yenyewe, tutakuwa tena wiki ijayo kuendelea. Tunataka watu wajue kwa nini Wakristo tunasherehekea Krismasi, tunakula na kunywa. Ni fasheni tu au kuna la pekee nje ya kula kupendeza? Leo ukipita mjini tayari mahoteli, maduka, mabaa yameshapambwa. Merry Christmas and Happy New Year.
na ofa za Krismasi tayari zishaanza
Ofa zinaanza, bidhaa zimeteremshwa bei.
Naam.
Hii ina uzito gani? Lazima watu wajue. Kwani dunia inasimama Desemba 25? Hakuna cha mpagani wala cha wote, tunakula pilau, tunakula wali mchafu. Kwa nini? Sasa tuanzie huko kwa manabii wa kale.
Manabii wa kale walizungumzaje?
Wale walisemaje? Je, yalitimizwa yaliyosemwa? Sisi leo mpaka tunahangaika kukaa hapa kuelimishana.
Yaani mwalimu unavyosema hivyo, unajua habari za Bwana wetu Yesu Kristo ni kubwa mno, na sijui kwa nini wengine wanazichukulia kiwepesi wepesi, lakini sio habari nyepesi, kwa sababu tangu anguko la kwanza la mwanadamu huyu Adam na Hawa, tangu lile anguko la awali kabisa, tayari Mungu alishasema maneno kule, na miongoni mwa maneno ambayo aliyasema kwamba kutakuwa na uzao wa mwanamke, na huo uzao wa mwanamke, ukisoma kitabu cha Mwanzo kule, uzao wa mwanamke,
Tusome tu, tunao muda Mwalimu Kobelo, tusiwe na haraka, watu waelewe.
naam,
Tunasherehekea Christmas kila Disemba 25, waelewe kwa nini hasa Mungu afanyike mwanadamu, kuna nini hapa katikati.
ndio.
Ni Mwanzo ngapi mwalimu? Tuanzie.
Ukisoma Mwanzo tu sura ya 3 hiyo. Sasa unajua kufungua fungua huko, lakini ni sura ya 3 pale tunaona Mungu akisema kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa shetani. Na Nao utamponda kisigino. Kwa hiyo manake sasa uzao wa mwanamke ulianza kutabiriwa tangu anguko la kwanza la nani?
La mwanadamu.
La mwanadamu. Manake Adamu na Hawa walipokosea tu kwa kula lile tunda lile, pale pale Mwenyezi Mungu alianza kusema kwamba mama atazaa kwa uchungu na nini. Sasa huu manake bikira atachukua mimba, ndo ule uzao wa mwanamke ambao utakuja kumponda kichwa nani? Shetani. Kwa hiyo tukianza kutazama tangu huko mwanzo tunaona kwamba huyu bikira ambaye ndo Mariamu ndiye aliyekuja kumzaa huyo mtoto na ndiye ambaye sasa aliyekuja kumshinda nani? Shetani.
Shetani.
Na kumshinda shetani kwake maana yake ni nini? Maana yake shetani ndio aliyoleta uasi. Shetani ndio aliyokuja kuwavuruga watu, shetani ndio chanzo cha dhambi. Na ndio maana pia katika Injili ya Mathayo sasa sura ile ya kwanza aya ya 21 hadi ya 23 pale tunaona, pengine unaweza ukafungua hapo sasa tuone kazi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kuifanya.
Mimi nimepata na Mwanzo pia.
Na Mwanzo umeiona?
Twende zote. Mwanzo 3:14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Kwa utabiri huu Bwana Yesu ilikuwa ni lazima utimie.
Sasa ni uzao wa mwanamke, maanake hapo hamna baba, kuna uzao tu wa nani?
Wa
Wa
Mwanamke.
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 Sasa umesema Mathayo
Mathayo sura ile ya kwanza aya 21 hadi ya 23. Pale tunaweza tukaona sasa mambo gani ambayo hasa hayo ilikuwa ni uharibifu ambao yalimfanya Bwana wetu Yesu Kristo afanye nini? Aje.
Aje.
Maanake tunazungumzia majilio, ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo.
Ni nini hasa hicho kilichosababisha?
1:18 mpaka 23. Tasoma hapa haraka tu, we andika, kitulia, pitisha haya maandiko.
Naam.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akalimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Ni kama vile tu alivyosema Nabii Isaya kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Emmanuel, Mungu
Imani
Pamoja nasi.
anayekuja kukaa na watu.
pamoja nasi.
Lakini anakuja kukaa na watu kufanya nini? Kuwaokoa na dhambi zao. Kwa hiyo tunapomzungumzia Bwana wetu Yesu Kristo, na hasa katika kipindi hiki cha Majilio, tujue kwamba yeye ni mwenye kuja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Kwa hiyo manake ni kipindi cha kujitafakari, ni kipindi cha kujitathmini, ni kipindi cha kujirekebisha, ni kipindi cha kukaa katika hali ambayo iliyokuwa njema, ili mfalme atakapokuja asije akaingia sehemu ambayo haieleweki.
Njema
Maana tunajua kwamba atazaliwa kiroho, atakuja kuzaliwa kiroho ndani yetu.
kiroho ndani
Sasa kama anakuja kuzaliwa kiroho ndani yetu, alafu tuko ovyo ovyo, huyu mfalme mwenye atakaje kwenye roho, kwenye moyo wa mtu, kwenye roho ya mtu?
Sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito.
yake.
Maana yake sio kusafisha njia,
Sio barabara hizi.
kwamba kuweka mitaro sawa. Maana yake ni kuhakikisha kwamba mioyo hii inaandaliwa kama hekalu la yeye kufikia mahali pale,
Yaani kama ni mitaro basi maana yake mtaro wenyewe ni ule roho zetu zikoje?
roho yenyewe.
Zinakubalika? Mfalme atakaa hapo? Kwa hiyo ni mambo haya ambayo ndio umuhimu wake huo wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na sababu kubwa ndio hizo hasa.
Haya basi, mtazamaji wa televisheni Tumaini, nadhani tupate mapumziko mafupi, alafu tutakaporejea tutaangalia vipengele vingine hasa vinavyohusu majilio.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, kumbuka tu unatazama kipindi cha Walei Tuzungumze. Ndani ya studio niko pamoja na wageni wetu ambao ni wataalamu wanatudadavulia vema kabisa kuhusu maandiko matakatifu hasa juu ya majilio. Tumeona maana ya majilio, umuhimu wa majilio, na sasa tunapiga hatua zaidi kuweza kufahamu huyu Yesu Kristo ni nani na kwa nini aje kwetu sisi wanadamu. Yaani Mungu akajimwilisha akaja kwetu wanadamu. Basi tuende mbele tuweze kutazama, lakini pia tukukumbushe tu namba za kupiga au kutuma ujumbe mfupi. Unaweza kutuandikia kwa kuangalia hapo chini ya runinga yako. Hizo namba ndio zinazotumika wakati huu unapotaka kuuliza swali. Tupo tayari, wataalamu watakujibu. Basi karibu sana, na tusonge mbele, tuende kwake Mwalimu Damian.
Naam, mimi hapa kuna mtu katuma swali wakati hata hatujaruhusu bado. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba mnifahamishe tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu iliwekwa na nani, na hiyo tarehe iko sahihi? Huyu kawahi mno. Endelea kufuatilia kipindi, tutakuja hadi kwenye tarehe. Tutakuja kuchambua kwa nini Disemba 25. Historia inasemaje? Biblia inasemaje? Kwanza tujikite hapa, Mwalimu Kobelo. Kwa nini Mungu afanyike mwanadamu? Aache enzi na mamlaka, aache ukuu wake wote, aje kwetu. Ni rahisi rahisi tu kweli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akakubali kuacha cheo chake na kuwa diwani na kuwa mtendaji wa kijiji? Hiyo haiwezekani.
Au akawa balozi wa nyumba kumi.
Au akawa balozi wa nyumba kumi?
Chini kabisa huko.
Haiwezekani. Lakini Mungu ameweza, ameacha vyote, enzi na mamlaka, amekuja amekuwa na sisi kwa miaka 33 hapa duniani. Kwa nini? Hapa nataka tujikite, Mwalimu Kobelo na Mwalimu Mushi, taratibu watu waelewe.
Na 33 hiyo inaenziwa katika mavazi ya maskofu, ina vifungo 33. Idadi ya miaka ambayo Kristo alitumika hapa duniani kimwili.
Miaka
Yaani manake kanisa kila unachokiona kina maana yake. Yaani kila hatua ina maana yake.
na sababu.
Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa, twende Mwalimu Kobelo.
Naam, ni
Wengine wameanza kwenye simu yangu huku sababu wanaijua wengi. Naitwa Vermund Kapinga, hongera sana na kufuatilia sana vipindi vyako, Mungu akubariki sana. Niko parokia ya Maguhu Mbinga. Huyu ni Matengo wa kwetu Mbinga huyu.
Hajauliza swali.
Hajauliza, yeye kapongeza.
Kapongeza tu.
Tuendelee Mwalimu Kobelo.
Takwenda kula nyani siku moja.
Hamna shida.
Okay. Labda sasa lile swali ni kwa nini labda Yesu ameacha mamlaka yake kule mbinguni akaja hapa. Sababu kubwa ni ile ile tu, upendo kwa wanadamu. Kwa nini ni upendo kwa wanadamu? Sisi wanadamu tayari tuisha kwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tangu mwanzoni nilisema mwanzoni kwamba hata kule tangu enzi ya Adam na Hawa tayari kulishakuwa na nini? Uharibifu. Sasa sio kwamba uliishia pale, maanake uharibifu uliendelea mpaka Mwenyezi Mungu analeta gharika kwa Nuhu, maanake ni kwa sababu zile zile tu za nini?
Uliendelea. Uharibifu.
Uharibifu. Mpaka zinakuja sasa huku kwa Ibrahimu huku, mpaka zinakuja huku, kuna mambo ya kuzana, kuna mambo ya nini kwa kina Yusufu huku. Bado uharibifu uliendelea tu. Mpaka anakuja Moses, Musa, bado uharibifu uliendelea.
Uliendelea.
Mwenyezi Mungu katuma manabii wengi tu ili kuwarekebisha watu, lakini akaona kwamba bado watu tuna vichwa vigumu, hatuelewi. Akaona sasa hapa hamna namna nyingine, amekuja yeye mwenyewe sasa. Imebidi akubali kuchukua mwili wa kibinadamu akawa na wanadamu, na ndio maana maandiko tuliyosema hapa yanasema Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu.
Pamoja na watu.
Sasa kwa nini Mungu pamoja na wanadamu? Kwa sababu lengo kubwa ni kutuokoa tu, kutuokoa na dhambi zetu, kutuelekeza kwamba mimi ndimi njia kweli.
Wanadamu. Na Mwalimu Kobelo, ilo neno Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi ni kati ya sifa za kipekee za Mungu tunayemwabudu.
Naam. Ndio.
Hakuna Mungu anayetangazwa mahala popote amewahi kufanyika mwili.
Hamna.
Miongoni mwa sifa kubwa ya Mungu wetu na utofauti na yoyote mwenye kuabudiwa mahala popote ni pamoja na hii, ili fumbo tunasema la umwilisho. Yohana katika ile sura ya 3 na aya kuanzia 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tena pale mbele anaendelea akisema Mungu hakumtuma mwana ulimwengu ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe Katika yeye.
katika yeye.
Ukiendelea pale mbele ameeleza mambo mengine, kama humwamini mwana umekwisha kuhukumiwa. Yaani ambaye hamwamini Kristo tayari ameshahukumiwa. Sasa ni maandiko ndio yanavyosema namna ile. Sasa katika namna ambavyo ulivyokuwa umeeleza, sababu ni nini? Umeeleza upendo. Upendo. Sasa tunapozungumzia upendo, sio tu upendo wa kawaida, ni upendo wa agape. Sasa andiko linaposema kwa maana Mungu, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, inawezekana ukafikiri labda pengine tunazungumzia vitu tofauti tofauti, lakini yeye mwenyewe akatoa akaja kwetu, akaacha enzi na mamlaka, akakaa kwetu. Mfano, Mtume Paulo akiandika waraka wake kwa Wafilipi, ile sura ya 2 na aya ya 5, neno la Mungu linasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Alijifanya kana kwamba hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akaonekana na umbo kama mwanadamu. Alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza hata akawa mtii hata mauti. Pale nimesema naam, mauti ya msalaba. Aha. Akaacha mamlaka akaja kwetu. Yaani manake katika lugha ya nyepesi ambayo tumezoea, akafanyika mwili, akatoa mwili, akaja kwetu. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Lengo ni lile lile la kumwokoa mwanadamu aliyempenda. Sasa swali la msingi, sisi tuliopendwa na Mungu, sisi ambaye Mungu alituchagua, tunafanya jitihada gani za kuweza kuingia katika wito ule? Manake sauti inatuita, njooni kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu. Je, swali la msingi, tunaitika? Na kama tunaitika, ni mambo gani tunayoyafanya yanayoonyesha sasa kweli tunaitika? Kwa wakati huu wa majilio kuna hatua kadhaa. Hatua kubwa kabisa ni toba. Na ndio maana ukiangalia hata rangi inayotumika ni rangi ya zambarau. Tunasema hii ni rangi ya matumaini, lakini rangi ya toba inatumika vile vile wakati wa Kwaresma, wakati wa kumlilia Mungu, wakati wa kujinyenyekeza ili Mungu aweze kutusamehe makosa yetu. Lakini rangi hiyo hiyo upande wa pili ni rangi ya kifalme vile vile. Sasa kwa maana huyu ambaye tunamtazamia kuja ni mfalme, mfalme wa amani. Ulisoma maandiko pale kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake. Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Aha, kumbe sasa haya yote haya yanaashiria maandalizi mazito ya sisi kuweza kumpokea huyu Kristo atakayezaliwa katika maisha yetu kwa upya.
Haya, kuna ujumbe hapa.
Naam.
Huyu kasalimia tu, hello. Hello.
Ndio maisha hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu na wafuatilia binafsi, napenda ujumbe wenu, Mungu awabariki. Naitwa Jacob John wa Singida. Ubarikiwe. Huyu kasema vipi? Na mimi nasema vipi? Kwa sababu sijakuelewa. Vipi vipi? Huyu pia ujumbe umejirudia ule ule. Bwana Jacob John. Tumsifu Yesu Kristo. Charles Mwambi toka parokia ya Martin Toes Mbagala Kizinga. Nawapenda. Mwalimu Kimaro alikuwa Jumapili iliyopita kutukumbusha utoaji.
Mwalimu Mushi
Leo nasikiliza, mbarikiwe wote.
Wewe sio Kimaro.
Ndio alipoandika.
Ila amekosea ni Mwalimu Mushi.
Mwalimu Mushi.
Ilikuwa kweli Jumapili huko parokia Kizinga.
Utoaji.
Utoaji.
Sasa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa katika Bwana, ongereni kwa utume mzuri wa kutuelimisha. Mungu awatie nguvu, mzidi kutujenga kiimani.
Amina.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi Alex Lucas niko Morogoro, nimekipenda sana kipindi hiki.
Amina.
Ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Bwana, ongereni kwa utume mzuri wa kutuelimisha. Mungu awatie nguvu, mzidi kutujenga kiimani. Asante. Tuendelee. Na wewe kama bado una swali, maoni, ushauri, namba Katika runinga yako unaiona. Karibu.
Asante. Ni Mwalimu Musa ametoka kuzungumzia zile nafasi mbalimbali za Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapozungumza habari za Yesu, jamani, hatuzungumzi mambo ya kawaida kawaida. Tunazungumza mambo makubwa sana ambayo yanatulenga kukumbushana wajibu wetu. Na pengine hata wewe ambaye bado hujamwamini, hebu angalia hizo nafasi. Alafu tafuta hao unayedhania kwamba ni manabii ni nani, alafu tazama hiyo nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa sababu katika kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 9 ambao ulikuwa umefanya nukuu hapo, lakini naomba mimi nisome niimalizie pale chini. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Hebu fikiria hizo sifa zote zinamhusu nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Kwamba yeye nguvu za kifalme zitakuwa mabegani mwake. Maanake tayari ana hizo mamlaka za kifalme. Na ukisoma hata habari za malaika Gabrieli alivyoenda kwa mama yule Mariamu, alimwambia maneno haya kwamba ufalme wake utakuwa hauna nini? Hauna mwisho. Wafalme wengi hapa tunaona duniani ufalme wao unaisha, unakuwa na muda fulani. Lakini ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo wenyewe hauna nini? Hauna mwisho. Isitoshe tumeambiwa ni Baba wa milele, maanake yeye ndo maana maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, ukisoma kitabu cha Ibrania sura 13 aya 8 pale. Lakini sasa hapo tena panapomaliziwa panasema Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Sasa bado ni huyo huyo Kristo kwamba ni Mungu mwenye nguvu.
Nguvu.
Sasa uende kwingine wapi? Kama anatuelekeza jambo, kwa nini tusilifuate hilo analotuelekeza? Kwa nini tusione thamani ya ujio wake kwetu? Kwa nini tusijiandae vizuri kumpokea mwenye mamlaka za namna hiyo? Tulikuwa tumetoa mifano hapa kwamba hata mtu tu akienda kwenye familia yake huko anapokelewa kama anaijali familia. Lakini sasa huyu Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu, Baba wa milele, bado wewe huoni uzito wa kufanya maandalizi ya kumpokea mkuu wa namna hiyo? Maana yake ni kwamba iko kila sababu. Na pengine tukumbushane sana, kwa sababu hivi vitu wakati mwingine tukishavizoea tunaona kama labda ni stori za kawaida.
Ni kawaida. Mwalimu Kobela, kuna baadhi ya watu wamekuwa na mchanganyiko huu kwamba Yesu Kristo ni mtume na hapa tunaona Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu, naam.
Hebu tumtoe mashaka huyu mwenyewe anakuwa na mashaka ya namna ile kwamba hata kama ukimweleza namna gani utakuta anakuambia mafundisho yake ni kwamba huyu ni mtume
Okay.
au ni miongoni tu mwa manabii wa mtume ambaye aliletwa tu na Mungu kuja kufanya kazi kama walivyofanya mitume wengine.
Wengine. Okay.
Kwa maneno mengine kwamba hichi ambacho nakieleza wanamuona ni mtume kama mitume wengine, kama kina Paulo, kama kina mitume wengine, kama kina Mtume Petro, na mitume wengine ambao tunawaona, yani wakimfananisha Yesu hiyo.
Wa kawaida.
Lakini andiko losoma pale mwisho anasema Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Baba wa milele.
Sasa ndo hapa sasa mjadala wetu tujaribu kuingia hapo ili kuzungumzia umungu vipi, utume vipi, lakini kuna vitu vingine unabii, lakini kuna wakati mwingine kaitwa mtu, limekaaje hili?
Unabii. Mwana wa Adamu.
Wakati mwingine kajiita mtu mwanadamu.
Swali
Ni mahala pake, yani maana yake hapa ndo mahala pake.
hapa mahala maana akasema kwa neema ya Mungu hii mada itakuwa endelevu, ituajibu hayo yote kwa utulivu
Naam.
Tulivu mkubwa.
Kabisa
na kwa ufasaha. Baki na sisi, fuatilia kipindi, tutakushibisha kiroho na kimwili mpaka ujue kwa nini Yesu ni nabii, Yesu ni mtume, Yesu ni mtu, Yesu ni Mungu, Yesu ni yote katika yote na
kabisa.
Na ndani ya
juu ya yote na ndani ya yote.
Ndiyo.
Ni mwana-kondoo, ni simba wa Yuda, ni maji ya uzima, ni chakula cha milele,
Maandiko yanasemaje? Sasa kuna wadau
Ni njia.
ni njia ya uzima.
mwalimu, kuna wadau hapo, kuna wadau hapa.
Hizi zote lazima tuzichambue.
Naam.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Mtakuja Lubuva, niko Sangaiwe, tuko pamoja Tumaini TV.
Kina Lubuva watu wa Kalango.
Ubarikiwe Bwana Lubuva. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naitwa Elias Hayuma wa Babati, Manyara. Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 na mwezi wa 12. Kweli? Fuatilia kipindi, majibu unapata hapa hapa kila Jumatano, usitoke. Maana mbona upatikani muda mrefu?
Huyu Mzahama, sio ndo nini Mzahama? Wewe umekosea namba bwana. Hapa kwenye TV Tumaini hakuna mtu anaitwa Mzahama. Mimi Emmanuel Mtinda, kwa kweli kipindi kinaelimisha vizuri sana, watu wengine wanapotosha, muendelee kutuelimisha. Asante, ndo kazi yetu. Kristo aliamua kunyenyekeza na sisi tunyenyekeze, asikatike asa kwenye kipindi hiki tunachomngojea Kristo mwenyewe. Naitwa Oswald Msangu Simwaka. Sawa bwana Oswald, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Mauri, natokea Moshi.
Milele.
Hongereni kwa mafundisho mazuri ya kipindi cha Majilio. Hakika tujiandae vyema kwa ujio wa Yesu Kristo. Na Wachaga mnaongoza kumsubiri Yesu vizuri.
Sana.
Saizi ndizi huko zinaandaliwa, mbege inaandaliwa, makontena Lakini sasa je, kiroho tunamwandaa Yesu moyoni?
Makontena maduka dawa sasa hivi wanauza bia.
Tumsifu Yesu Kristo. Mi Alex Mayega, Mungu awabariki. Asante sana ndugu zangu kule Ruvuma, mnaandaa komoni kwa ajili ya Christmas.
Au mwaka
Je, roho zimeandaliwa? Naitwa Paul kutoka parokia ya Mkuzo, jimbo kuu la Songea. Naomba wimbo wa Mkatoliki, wimbo subiri kipindi chake, hapa ni majilio tu. Tumsifu Yesu Kristo. Mie Dr. Deus Makarius toka Ukerewe visiwani, na wapa kongole kwa kipindi cha Majilio, mbarikiwe sana kama mwelezi wa Lebanoni.
Amina.
Makarius, hongera, wasalimia hapo Nansio na Mlutunguru, na umisi ugali na umisi ugali wenu mwekundu wa ulezi ule.
na kagunguli.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Nixon Mdemu. Swali langu ni hili, majilio maana yake nini? Ni amechelewa. Jumbe zinazidi kuja nyingi sana. Swali la mama pale kwa kifupi, hii tukijipanga na wiki ijayo kuzama kwa undani. Tunaposema Yesu nabii, Yesu mtume, Yesu ni Mungu, mwana kondoo, maji ya uzima, watu wanasema haiwezekani, ila hawashangai kusikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa CCM, amiri jeshi, mkuu wa majeshi, mkuu wa vyuo vikuu vyote, nyumbani anaitwa mama, mmewe anamwita my baby, mashemeji anaita shemeji, lakini ni yule yule mmoja, Mama Samia Hassan Suluhu, lakini anabadilika kulingana na wakati gani.
Zote nafasi hizo. Ndio ile moja.
Akiwa ofisini Mheshimiwa Rais, kwenye CCM mwenyekiti wa chama, akija nyumbani bibi, wengine shangazi, mama, habadiliki.
Mama.
Kwa hiyo Yesu anashangaaje?
Yo.
Sasa huko mbali mie mwenyewe yani manake mimi hapa nikirudi nyumbani mke ananiita mume wangu, watoto wanaita baba, kuna mwingine anaita shemeji, lakini sio hivyo tu, akitokea mtu mwingine anaitwa kuna shangazi namuita mtu bana mjomba vipi na kadhalika.
Wewe mwenyewe mushi hapa, mume wangu, baba, bado wapangaji wako, baba mwenye nyumba.
Sasa haya yote haya sibadiliki nikawa tofauti, lakini hivyo. Lakini mwalimu umesema kwa ufupi kwamba
Kwa leo tuanzie hapa kwa leo kwa kifupi.
kanisa Katoliki huwa kuna tunasema Yesu Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli.
Kweli
Mtume Paulo anasema iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Kama kitu cha kushikamana nacho ya.
Alijifanya kana kwamba hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Lengo la kutoa namna ya mtumwa mpaka anajinyenyekeza ni lengo ni kutufundisha sisi. Haimaanishi utukufu wake hana, anao. Sasa kutoa ubinadamu na kuwa na kukaa pamoja na sisi, maana yake ndio tunasema Mungu pamoja na nani? Na sisi.
na sisi
Sasa maandiko yanasemaje? Ndio tukipata muda sasa tutakuja kuzama humo, labda nitoe mawili tu. Andiko la kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Tito, ile sura ya 2 na aya ya 13. Tito sura ya 2 aya ya 13. Neno la Mungu linasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Wewe.
wetu.
Tuongeze lingine, linatosha.
Linatosha kwa leo kulingana na muda. Anasema naitwa Agnes Mkami kutokea parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda, Kidodi, jimbo la Morogoro.
Kidodi huko.
Kidodi.
Kubali wanakujua sana.
Natumai ujio wa Kristo utatukomboa kwa maovu yetu. Amina.
Amen.
Kidodi, msalimie baba paroko hapo, mzee Mazigo, paroko wa Kidodi, muda wote ana miwani hivi. Msalimie, mwambie nami nikipata hela nitamnunulia miwani nyingine mzee Mazigo.
Mpaka usiku analala nayo.
Labda kulingana na ratiba yetu hapa na mna muda unatogea mkono.
Ni kama kwamba tumwambie mpenzi mtazamaji wa television Tumaini kwamba jitahidi kubaki kwenye runinga yako kufuatilia mambo mazuri haya yanayofundishwa ndani ya kanisa ili usipate yale mafundisho yanayokupotosha au yanayokuweza kukufanya usiweze kumjua Yesu Kristo ni nani. Ni kipindi kingine tutaweza kudadavua mambo mengi ambayo wapendwa hapa wataalamu wetu wameweza kutufahamisha machache hayo, lakini mmoja tu umeambiwa ukasome hiyo Tito 2:13. Karibuni tuweze kufunga kipindi chetu kwa sala.
Asante. Mimi nje ya kipindi napatikana kwa 0755 23 81 59, 0755 23 81 59.
Naam, nami pia wakati mwingine kuna masemina hayo tunafanya, basi ni 0789 12 00 16, 0789 12 00 16. Naitwa Eleuteri Kobelo.
Naitwa Maalim Mushi, ukinipata ni 0683 30 30 76, 0683 30 30 76.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Na mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami mtangazaji wako Selina Joseph Matuja, lakini bila kusahau wataalamu wetu ambao kipindi kijacho basi tutaweza kuendelea na mambo mengine mazuri, hasa katika kipindi hiki cha Majilio. Kando yangu ni
Maalim Verani Mushi.
Naam, nami ni Eleuteri Kobelo.
Damian Moses Ndimbo Chimemena Mwagono wa Mahele mwana wa Palochi, ni mtegemee Mungu.
Haya,
We mbamtu sawa sawa.
Jina moja.
Hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mzuri.
Asante sana.
Shukrani.